Kwa macho ya binadamu ni ngumu sana kuona matukio ya kutisha, kwa sababu matukio hayo hutokea ndani ya sekunde chache, hivyo binadamu inakuwa ni ngumu sana kuyaona, isipokuwa kwenye kamera, kwa sababu kamera inakuwa tayari imesharekodi na imeshahifadhi, hivyo binadamu anapokwenda kukagua anakuja kuyaona hapo baadaye. Matukio haya yapo duniani kote, isipokuwa Tanzania hatuna utamaduni wa kurekodi video hizi nyakati za usiku. Kama wewe ni mwoga, ishia kulike video hii. 1, 2, 3. Bado upo? Okay, enjoy. Kijana huyu alifanikiwa kurekodi video hii kwa kutumia simu yake. Kijana huyu ni mlinzi wa station moja huko India. Siku moja alikuwa anarekodi video kwa kutumia simu yake huko station, mara ghafla akaona sura ambayo ilikuwa ndani ya treni ikimchungulia, na ni jambo ambalo kiukweli linatishia kwa sababu siku hiyo kulikuwa hakuna mtu yeyote ndani ya treni hiyo. Mlinzi huyu anasema kwamba ye mwenyewe siku hiyo hakuweza kuona kitu hicho, lakini alipofika nyumbani alipokuwa anakagua video zake, na ndipo akashangaa kuona sura ambayo ilikuwa inamchungulia kutoka kwenye mlango wa treni hiyo. Kiukweli inatisha kwa sababu siku hiyo hakukuwa na mtu yeyote, na ndivyo anavyosema ye mwenyewe. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana ambao walikuwa nyumbani, lakini ilikuwa ni miaka ya 90. Video hizi zilikuwa hazina quality sana. Video hii ilifanikiwa kurekodi kiumbe cha ajabu. Tuone kama na wewe unaweza kuona kiumbe hicho. Je, umefanikiwa kuona kiumbe hicho? Angalia tena kwa makini. Video hii ilifanikiwa kurekodi mtoto mdogo ambaye alikuwa anakimbia kwa haraka, lakini mtoto huyo alikuwa haonekani vizuri. Hatujui alikuja huko kwa sababu gani mpaka leo hii. Kuna kijana ambaye alikuwa anakaa katika nyumba hii, alikuwa anamwelezea mwenzake, anamwambia kwamba kuna siku akikaa katika nyumba yake anasikia kama juu kuna mtu anatoka anakuja katika lotion ya chini, lakini akimsubiri mtu huyo hamuoni. Wakati katika nyumba hiyo yuko mwenyewe, alikuwa anajua huenda labda ni paka, na ndipo yule mwenzake akamwambia, tujaribu tuweke CCTV camera tuone ni nini tutakiona. Na ndipo akajaribu kuweka CCTV camera, kiumbe walichokiona kiukweli kinatishia amani, na ndipo kijana yule akaamua kuhama papo hapo. Kijana yule alifanikiwa kurekodi jini ambalo lilikuwa linatoka ndani linaelekea nje. Kumbuka CCTV kamera hii ilitegwa kwa msaada wa rafiki yake, na ndipo kijana yule akaamua kuhama haraka sana katika nyumba hiyo. Kwa maana kijana yule anasema kwamba haikuwa mara ya kwanza wala mara ya pili kunasa kiumbe hicho. Kuna siku nyingine alikuwa anarekodi nyumba yake kwa kutumia simu yake, mara ghafla akashangaa kuona kiumbe ambacho kilikuwa juu ya ghorofa kikimtazama ye mwenyewe. Kijana yule alifanikiwa kukipiga picha na kiumbe kile kilipotea pale pale. Kijana yule anasema kwamba kiumbe kile cha mwanzo alichokiona huenda ndo kiumbe hicho ambacho tumekiona kwenye video hii. Je, na wewe unasemaje? Kama ingekuwa ni wewe, ungebaki katika nyumba hiyo au ungefanya haraka kuhama katika nyumba hiyo?
CCTV kamera hii ilikuwa imetegwa katika nyumba ya jirani mmoja ambayo ilifanikiwa kurekodi mbwa ambaye alikuwa anashangaa kama kulikuwa kuna kitu kinamtisha vile, na ndipo mbwa yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Je, ni nini kimetokea kwa mbwa yule? Maana mbwa yule alipotea kama vile kuna kitu kimemzoa kikampeleka huko mawinguni. Emtazama ilivyokuwa. Umeona jinsi alivyopotea. Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba video hiyo ilistopishwa na ndipo mwenye mbwa akaenda kumchukua mbwa wake na ndipo video ikaendelea kurekodiwa. Je, na wewe unasemaje? Tukiangalia kwa wale wanaojua kuedit, video hii kiukweli haijaeditiwa kwa sababu ukiangalia vizuri unaona kabisa kulikuwa kuna vipepeo vilikuwa vinarukaruka pembeni, na mbwa yule alipopotea vipepeo vile vilikuwa vinaendelea kurukaruka kama ilivyo kwenye mstari ambao vipepeo wale walikuwa wanaruka. Na wewe unasemaje? Tunasubiri maoni yako. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tunakukumbusha wewe mgeni ambaye ndio mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii kuwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.